Mradi wetu kwa sasa hivi umejikita kwenye usalama na ulinzi wa waandishi wa habari, na lengo la kuwa na mjadala huu leo ni katika kushirikiana na kufikiri kwa pamoja ni namna gani tunaweza tukaimarisha mazingira na kazi za utendaji na kazi za waandishi wa habari, hususan mwaka huu ambao ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani. Kwa tafiti ambazo tumezifanya, tumegundua kwamba bila kuwa na nafasi kama hizi za kuongea kwa pamoja kuhusu changamoto ambazo tunakutana nazo na kujadiliana kwa pamoja ni namna gani tunaweza tukakabiliana na hizo changamoto, pengine kila mmoja atakuwa anafanya anachodhani yeye ni sahihi, kumbe kinaingiliana na majukumu ya taasisi nyingine au wajibu wa mamlaka nyingine. Kwa hiyo nishukuru sana kwa nafasi hii ambayo tumepata kupitia UTPC kujadili kwa pamoja kuhusu usalama wa waandishi wa habari na ulinzi wa waandishi wa habari na kuwahusisha pia polisi wakiwa ni wadau muhimu sana na wadau ambao wanasimamia swala la ulinzi nchi nzima.
Kwa sababu vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana ya kuwezesha uchaguzi ukafanyika kwa amani, utulivu, lakini wana nafasi kubwa pia wakaharibu kila kitu, watu wakaingia kwenye, kwa sababu ya kalamu yao. Ni kusisitiza tu wakati wa uchaguzi, basi kama ilivyo kawaida yenu, fanye tekeleze majukumu yenu kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, STK. Lakini pia wanahabari lazima tuendelee kujitahidi, mfahamu majukumu yenu, sheria inawaambia nini na mipaka yenu ni wapi. Lakini si vibaya ukajua, nimeshawaeleza majukumu ya jeshi la polisi na ukajua mipaka ya mwenzako ni wapi.
Niongeze kwamba katika kazi ambazo tumezifanya kwa partnership na IMS, pia tumeweza kuwasaidia vyombo vya habari kuweza kuanzisha madawati ya ajenda na wale ambao walikuwa nayo kuyaimarisha, lakini pia wale ambao walikuwa hawana kuweza kuanzisha nao hatua kwa hatua kwa ushauri, ili kuweza kuweka mifumo ndani ya vyombo vya habari kulinda waandishi wa habari, lakini pia maudhui ambayo yanatoka katika vyombo vya habari.
Je, ni hatua gani zinazochukuliwa na Media Council na TAMWA kuwajibisha zile vyombo vya habari ambavyo vinaendelea kupromote masuala ya sexual harassment haswa kwenye sekta ya entertainment?
Sexual harassment kwenye sekta ya entertainment na kwenye kule iko kubwa. Sisi tulianzia katika vyombo vya habari, lakini tunaamini ya kwamba kwa kadri muda na nyakati zinavyoenda inabidi na kule nako kuweza kuingia, kwa sababu ni kweli kwanza kule kuna hiyo harassment.
Zipo kamati za maadili, usuluhishi na upatanishi. Ni kamati zinafanya kazi tatu. Hizi kamati zinao viongozi wa Press Club ambao ni waandishi wa habari wanaosimamia waandishi wa habari katika ngazi ya mkoa, lakini na wajumbe wengine. Na hizi kamati ziliundwa kati ya UTPC na MCT kwa sababu MCT wanashughulikia haya madhila katika level ya kitaifa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kwenye level ngazi ya mkoa tunayamaliza pale pale kwa kutumia hizi kamati. Kwa hiyo yapo meno inapoletwa issue ya mwandishi wa habari amekiuka maadili ya waandishi wa habari, anaitwa kwenye kamati ile na kuna maonyo yanatoka, kwa sababu tayari ni memba wa Press Club, anatakiwa kufuata katiba na sheria. Waratibu wetu wamekuwa trained, wamefanyiwa mafunzo ya namna ya kucollect haya madhila. Madhila yana ni aina gani? Ni lazima kama nilivyosema mwenzangu Poa, ni lazima mwandishi wa habari awepo kwenye kazi yake, ni lazima mwandishi wa habari awe anashughulikia habari fulani.